Naitwa Apostle Johannes John na leo nimekuja na kitu ambacho nataka nikufundishe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapitia hali ngumu ya kimaisha au unapitia mipango ambayo haileti matunda. Umeshaingia makanisani, umeshaombewa sana, umeshafunga sana, yawezekana hata na novena umeshaingia, au kuna vitu vingi sana vya kiroho umeshafanya. Muda mwingine umetumia vifaa vya kiroho, mafuta, maji, chumvi, maombi, lakini kwa nini wewe ni mtu unayeteseka mpaka leo hujawahi kufanikiwa? Mafanikio ya mtu au ya mwanadamu yeyote unayemjua hapa duniani yamejificha kwenye baraka. Na watu wengi wanaopigwa sana na kuumia sana hapa duniani sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawakeshi, sio kwa sababu hawafanyi mambo yanayoonesha kwamba wanampenda Mungu. Wanafanya tu, lakini majibu ya hayo yote ni laana ya kutenda mabaya. Unapotenda mabaya, unatengeneza hali ya kupitisha laana kutoka kwako hadi kizazi chako. Unapotenda mabaya, ina maana unajitoa upande wa Mungu, unaingia kwenye upande wa shetani. Na mabaya hayachagui. Kuwa na wivu juu ya mtu, hilo ni baya. Kuwa na hasira juu ya mtu, hilo ni baya. Kumbeba mtu moyoni, hilo ni baya. Kumwombea adui mabaya, hilo ni baya. Kuroga ni baya. Kufanya vitu visivyofaa ni baya. Uzinzi, uasherati, uchawi ni baya. Kwenda kwa waganga, kuanza kuabudu mizimu na kubeba mahirizi ni laana. Kwa kumbe maisha yetu yote tukiweza kutengeneza vizuri na watu, tukiweza kutengeneza vizuri maisha yetu na kuacha njia mbaya zote, Mungu ataanza kumiliki na kushusha baraka kwenye maisha yetu. Watu wengi tunakosa mahesabu, ndio maana tunatamkiwa baraka usiku na mchana, lakini hatuishi kulingana na zile baraka za Mungu. Watu wengi wanahitaji waishi maisha ya furaha. Watu wengi wanahitaji waishi maisha ya mafanikio. Watu wengi wanataka wawashinde maadui. Watu wengi wanatamani wawe ni nyota na kila wanachokifanya hapa duniani kiache alama na waache historia ya kudumu hapa duniani. Lakini kwa nini ni wachache sana huwa wanapata yale mafanikio makubwa? Ni kwa nini watu wengi wanapata mafanikio lakini ndani ya muda yanaisha? Kwa nini leo unaweza ushangae wazazi wako walikuwa vizuri lakini ndani ya muda mfupi wanafilisika? Unaanza vizuri kwenye biashara lakini ndani ya muda mfupi unafilisika. Ni kwa sababu Mungu amesema kwamba usipofuata sheria yake na kanuni yake utalima lakini hautovuna. Kila utakachokifanya kitaishia njia panda. Atawatuma watu na vitu viangamize na viharibu uzao wako. Lakini pia amesemaje kwamba una uwezo wa kuoa alafu mke wako atumiwe na watu wengine, au unaweza uolewe mume wako atumiwe na watu wengine. Hizo zote zinakuwa ni connection za laana kwa sababu ya kutenda mabaya. Watu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, lazima ifikie hatua u make your mind, ujue mimi nataka nitengeneze nini na Mungu. Nahitaji niwe mtu gani baada ya miaka 5? Niache kitu gani kwa uzao wangu? Nataka nije nife nikiwa nina dhambi, nina laana ambayo itanipeleka kwenye moto wa jehanamu, au niko tayari nitengeneze na Mungu sasa hivi kwa kuacha njia mbaya zisizofaa, nianze kumwamini Mungu. Njia pekee ya kufanya hivyo ni kuacha mabaya. Mabaya ni mojawapo, na kuwa na hofu na Mungu, kuwa na hofu na matendo makuu ya Mungu, kuwa na hofu kama Mungu ataweza kukubariki, na yenyewe pia ni dhambi na ni kitu kibaya sana. Maisha yetu ya hapa duniani tukiweza kutengeneza mioyo yetu kutokuwa na hofu na mashaka, tunatengeneza na Mungu. Sisi wengi tumekuwa ni chanzo cha lawama za sisi wenyewe, tumekuwa ni chanzo cha hukumu, tumekuwa ni chanzo cha mikosi, tumekuwa ni chanzo cha kutenda mabaya kwa sababu ya tamaa zetu za mwili. Tumekuwa tukiwaonea watu, labda ni mfanyakazi wako, ni mfanyakazi wako wa ndani, au ni mtu yeyote ambaye umefanya naye biashara. Umekuwa ukiwaonea majirani zako, ukiwanenea vibaya, ukiwapiga kwa asili, ukiwatamkia mabaya, ukiwalaani. Hayo yote ni mambo ambayo sisi wanadamu lazima tujue kama tunataka utakatifu, kama tunataka wokovu. Wokovu hautoki kukesha makanisani. Wokovu hautoki kila siku wewe kuimba nyimbo za Injili. Wokovu hautokani na wewe kila siku kumtumikia Mungu, kuimba, kuhubiri, hapana. Ila Unatokana na wewe kukubali kwa dhati kuacha mabaya na kuanza kuishi njia inayompendeza Mungu. Maisha yetu ya hapa duniani lazima tufikie hatua tuijue siri ya ufalme wa mbinguni. Siri ya ufalme wa mbinguni ndio siri itakayokufanya ufanikiwe kirahisi hapa duniani maisha yako yote, na kuombea kwa Mungu kila chochote kilichokuwa kinakuzuia kiondoke. Ndio maana nikawa nafundisha kwamba adui mkubwa wa maisha yako sio mtu mwingine bali ni wewe mwenyewe. Kumbeba mtu ndani yako ina maana unajitengenezea uadui, kumchukia mtu unajitengenezea uadui, kumhukumu mtu unajitengenezea uadui mwenyewe, kutofanya mipango ya Mungu, kutopambana hapa duniani na kufanya kazi, unajihukumu mwenyewe. Maisha yako yote tengeneza misingi inayompendeza Mungu, ndipo uchote baraka na kizazi chako kiwe salama. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.